Hali ya mgonjwa nimeiona, hali yake sio nzuri. Ndugu yetu Ali anaumwa. Umefanya vizuri kuto kumpeleka hospitali. Kama ungediriki kumpeleka hospitali, basi saa hizi tunazungumza mengine hapa. Inaonekana kabisa dhahiri shairi, ule ugonjwa sio ugonjwa wa kawaida. Kuna mkono wa mtu hapa.
Lakini mjomba, ndugu yangu najua anateseka, na kinachoniumiza zaidi anashindwa hata kutembea, kwa sababu alikuwa mtu wa kutoka anafanya shughuli zake mwenyewe, lakini sasa hivi mpaka umbebe, umtoe nje, umbebe, umrudishe ndani. Na ukizingatia mimi ni mtoto wa kike, sometimes unachoka mjomba, alafu kuna vitu mimi sitakiwi kumfanyia yule wa kiume.
Mme wangu alikuja Sheikh Omar hapa. Sasa sijui umeonana naye au vipi?
Ndiyo, nilionana naye na nilizungumza naye.
Lakini mme wangu, Ramadhani zote zimepita. Lakini Ramadhani ya safari hii mme wangu nahisi imekuwa ngumu kiupande wetu.
Ni kweli mke wangu, Ramadhani ya mwaka huu tofauti kabisa na Ramadhani ya mwaka jana. Ila mimi naona haya yote ni makusudi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunachokipata ndo kinachostahili mke wangu.
Ni kweli mme wangu, kwa sisi Waislamu hata vitabu vinasema inna Allaha wa maswabirin.
Ni kweli kila mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu huyu pamoja naye. Mke wangu, unajua maisha ambayo tunayapitia sisi sio kama maisha magumu sana,
Mimi naelewa vizuri, lakini msikitini kwetu pale kuna wageni. Muda mwingi natumia kuwa msikitini, kupata muda wa kutoka inakuwa ni ngumu, lakini nitajitahidi kufika kwa wakati. Chochote kile ambacho kinachotokea, wewe usisite kunipigia simu. Pia hili swala la ustazi, mimi nafikiri tulipe kipaumbele,
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mjomba nawe umezidi, unakaa sana kimya na kutokea kwako kumekuwa kwa nadra sana, na unaelewa kwamba mimi ni mtoto wa kike na yule wa kiume. Kwa nini mjomba usihamie hapa? Ili tu kuna vitu vingine kama mtoto wa kiume umfanyie wewe.
na ndio maana nikasema majukumu ya msikiti nayo yananihitaji. Cha kufanya chochote kile ambacho nakiona kiko tofauti kwa hali, unatakiwa nipigie simu mimi au mpigie simu ustazi. Mimi nafikiri sasa hivi tiba ya dua ni tiba nzuri kweli kweli kwake, na pia hata wewe unaweza kuyachukua maji na ukayasomea, kwa maana dua la Mwenyezi Mungu ni tiba tosha kwa mwanadamu.
Sawa.
Mimi naona mahali inakaribia, nataka nijisogeze msikitini.
Sawa mjomba, lakini leo niko vibaya. Yaani hata sielewi naftari nini. Sina futari.
Sawa, nitakutumia riziki ambayo Mwenyezi Mungu atajalia. Kifika tu barabarani hapo nitakuingizia katika simu.
Tuseme inshallah.
lakini kuna wakati Mwenyezi Mungu ana makusudi yake, kwa sababu hata mitume wetu ameshawahi kuyapitia maisha kama haya. Mtume wetu Ayubu ameshawahi kupitishwa kwenye majaribu makubwa sana na Mwenyezi Mungu, lakini lengo ya hayo yote ambayo yamemkuta ilikuwa ni kumpima imani yake. Kwa hiyo hata sisi, mimi naamini tupo katika kipimo cha imani. Tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu anajua ni nini makusudi yake kwetu sisi. Mke wangu, hata tukifuturu tende inatosha.
Mimi hapo nimekuelewa mme wangu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatunyooshea, tutapata tu riziki yetu na sisi tutafuturu kama wanavyofuturu wengine.
Mke wangu, naona magharibi imeshakaribia. Acha mimi nifike msikitini.
Yaumul
Inna yaumu
inna yaumul
faku fi suri
farqu fi suri fatatuna afwaja.
fatatuna afwaja. Sadaqallahu alazim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu ustadhati, unisamehe kwa kupoteza muda wako. Mwenyezi Mungu anatufundisha Qur'ani imeshushiwa mwezi wa Ramadhani. La uqsimu biyaumil qiyama, na hapa kwa siku ya Kiyama. Wala uqsimu binnafsi lawama, kwa nafsi zinazojilaumu. Nafsi hizo zinajilaumu vipi? Mwezi wa Ramadhani ameshushwa Qur'ani. Wasichana sasa hivi tunakuwa bize kusoma Qur'ani, hatujishughulishi na kuswali. Tunaacha kuswali na kusoma ibada. Tukiwa kama sisi wasichana tunatakiwa tuieleze Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha. Huu mwezi wa Ramadhani ndio ameiteremsha Qur'ani, na tukiwa kama sisi Waislamu tunatakiwa tuswali na kusoma. Mwezi wa Ramadhani usipofunga au ukifunga kama hujaswali au kama hujasoma Qur'ani ni kama umeshinda na njaa, ni bora ungekunywa maji.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Maanake naona kimya, watu hatuonani, hatutembeleani, ndio mwezi mtukufu jamani.
Yaani labda hapo nizungumze kwa upande wako kwa sababu wewe ndio umenisusa na ulinizoesha kila siku lazima uje nyumbani unichungulie, unitupie jicho, unione, lakini sasa hivi
Ndugu yangu, unajua tena ukiamka asubuhi umeshika hiki, umeshika hiki, unashangaa muda wa kupika futari umefika.
Haya.
Unashangaa unapita huku, unapita huku mpaka jua tena limezama. Na vipi kuhusu hali, anaendeleaje?
Yaani ndugu yangu, hali yake kila siku zinavyozidi kwenda afadhali ya jana. Yaani ikifika kesho utasema afadhali ya juzi. Hakuna cha afadhali, hakuna cha nini ndugu yangu.
Labda mlivyompeleka hospitali kuhusu vipimo kaambiwa ana shida gani?
Yaani bora hata nisingempeleka hospitali kwa sababu naona kama nimeenda kutupa gharama tu za bure, maana hakuna ugonjwa wowote ambao unaomsumbua. Sasa ndo napata mashaka kuna nini kinachoendelea. Maanake muda mwingine anakakamaa, yani anang'ata meno, yani anatoa macho. Yaani kiasi kwamba mpaka anashikwa na hofu, kuna nini?
Mimi nilikuwa na wazo hapo.
Kwa hiyo ndugu yangu ustadhati, samahani na kupoteza muda wako kiuchache mdogo tu, nakupa maneno ya Mtume. Sasa hivi wasichana tumekuwa bize na mambo ya mitaani ya dunia, tunasahau ya akhira. Tunafanya mambo ya duniani kuliko ya akhira, tukiamini ya duniani atatulipa kuliko ya akhira. Hapana, tunakosea. Sasa hivi wasichana wengi hatujistiri, tumekuwa waajabu na waovyo. Mvulana anaweza kukuoa haruhusiwi kushika mwili wako aina yoyote, kiungo chochote haruhusiwi. Lakini sasa hivi wasichana tunawapa mikono yetu kuwasalimia wanaume, hairuhusiwi hata kidogo. Wasichana wenzangu na wasichana wa nje, tufanyeni ibada, tuache maovu. Na kama una Nani yako ambayo unapo naye hajakuoa huruhusiwi kuonana naye kimwili, hata mwili wako pia huruhusiwi kumpa nafasi kushika mwili wako. Lakini sasa hivi wasichana tunawapa nafasi wanaume kushika mwili wetu. Msichana ambaye mwanaume anaweza kumuoa haruhusiwi kumshika mkono, hii kitu hakiruhusiwi. Lakini ona, tunawapa mikono wavulana, hatuna hata hofu ya Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani zimeshushwa hadithi nyingi na imeshushwa Qur'ani nyingi. Mwenzangu, huu mwezi wa Ramadhani ujishughulishe na ibada, ujishughulishe na kusoma Qur'ani. Unaambiwa ukifunga usiposoma Qur'ani ni kama umecheza. Ukifunga usiposwali ni kama umekesha.
Labda tungemtafuta ustazi akaja akamsomea dua mbili tatu, labda Mwenyezi Mungu naye angeleta kudra zake akakaa sawa, saa ingine angepona. Si unajua mabarabarani mtu tunamopita mapepo machafu machafu. Ustazi labda tungemuita.
Yaani Sakina, hicho unachokisema mimi nilishakifanya. Nilimwita shehe akamsomea, na sio mara moja wala mara mbili. Kila hali itakavyobadilika, basi mimi huwa nampigia ustazi, anakuja anamsomea, anaondoka, anakuja anamsomea, ndo kidogo yani kuna uafadhali ambao mimi naupata. Na hatua ilofikia sasa hivi, tegemeo langu nimeliweka tu kwa Mwenyezi Mungu basi. Nitafanyaje?
Na hilo ndo jambo la heri kwa sisi Waislamu na binadamu na viumbe wote tukuwepo hapa. Kwa sababu hata hayo maradhi Mwenyezi Mungu yeye ndo amempa, na yeye Mwenyezi Mungu ndo tutamuomba sisi, na yeye Mwenyezi Mungu ndo atamuondoshea hayo maradhi. Kwa hiyo hatuna mtu mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu kumtegemea. Kwa hiyo usikate tamaa rafiki yangu.
Ni kweli unachosema, lakini nateseka ndugu yangu, nakosa raha, sina amani. Yaani inafikia hatua hata muda wa kufutari ukifika, roho yangu mimi haipo kabisa. Yaani naona kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wangu. Hivi inafikia hatua mpaka sasa hivi mimi wa kutembea na madela haya, kurudia madela kweli? Yaani sina amani, sina hata ile hela kusema labda natoa hela naenda kununua dela na kuja nabadilisha na mimi naonekana kama wenzangu, hakuna.
Lakini kweli basi Idi basi tuchore hata piko.
Kama utanilipia mdogo wangu, inshallah nitachola.
Wewe tena utasema una hela. Usijali, mimi nitakulipia dadangu, tutachora. Na kuhusu hiyo changamoto Mwenyezi Mungu atajalia mambo yote yatakaa sawa.
Inshallah, inshallah.
Nashukuru sana. Na mida hii ya kupika futari imekaribia, ngoja basi nikachukue miogo tuje unisaidie kumenya menya hapa. Huku tunaendelea kupiga story, huku tunaandaa futari.
Haya sawa.
Samahani, sijui naitwa nani?
Naitwa Soyum.
Suleyum. Sisi mi naitwa Shehe Abubakari, huyu mwenzangu.
Naitwa Shemanyuka.
Shehe, samahani.
Sasa ndugu yangu, Mungu ametujalia mwezi wa Ramadhani tumefika salama, na inabidi tumalize salama Mungu akijalia. Na Mungu amejalia mwezi wa Ramadhani kuchuma maswahabu.
Ni kweli.
Umeona? Yaani kuchuma mema. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba leo tupatikane, yani kipindi cha laswi tupate swala. Sijui unanielewa shehe wangu.
Kweli.
Mwenyezi Mungu anasema usipofunga siku moja, siku moja, ili akusamee madhambi yako, inabidi ubebe nyumba mbili mgongoni ili akusamee usiku mmoja, ama ufunge miezi minne bila kufungua.
Yeah.
Utaweza shehe wangu?
Ah, Sheikh siwezi mambo hayo.
Sasa inabidi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize mfungo mwema kwa amani kabisa. Sijui unanielewa shehe wangu.
Sasa Sheikh, kama mnaweza kunisubiri nikachukue unga, narudi napitia, tunaondoka wote.
Sasa tutakusubirije na swala itakuwa nimetusubiria? Bora ukaswali, halafu kishatoka kule ndo ukachukue riziki. Hiyo riziki ametoa Mwenyezi Mungu.
Tunaweza tukaongozana.
Inshallah shehe wangu, nadhani tungeenda tukaongozana, afu baadaye tunaweza tukaja leo nafutulisha.
Inshallah.
Inshallah.
Nakusikiliza.
Asante sana mganga, bwana, mimi nimekuja.
Ndiyo.
Ujio wangu mimi nina shida
Sasa.
hivi mpaka nafika hapa ninauguza mwanangu takribani miezi miwili.
Sasa.
Mwanangu ni anaumwa na nimezunguka mpaka muda huu nahisi kabisa mwanangu mimi namkosa mganga. Yaani hapa nilipo Mungu ndo anayejua, lakini hapa nipo nimechoka.
Karibu sana.
Asante.
Kuhusu ujio wako nilikuwa najua tangu muda. Kuhusu matatizo yako na kijana wako nilikuwa najua muda. Nitajie majina mawili ya huyo mgonjwa na mama yake.
Mwanangu mimi anaitwa Ali na mama yake mwenyewe anaitwa Habiba.
Ndio. Ngoja nihakikishe kidogo tu. Niangalie shida ni nini. Kijana na matatizo sana. Inaonekana amelogwa.